بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea katika darsa ya التعليقات الأولية للبادئين في دراسة الآجرومية, na tulisoma katika masuala ya nasbu, na tukasema nasbu ina alama tano: alfatha tukaisoma, wal alif tukaisoma, wal kasra tukasoma, wal ya tukaisoma, ikawa imebakia moja ambayo ni hadhfu nun, kuiondosha nuni. Anasema wa amma hadhfu nuni, ama kuiondosha nuni, kuifuta ile nuni, fayakunu alamatan linnasbi, inakuwa alama ya nasbu, inakuwa alama ya nasbu fatha fil af'ali alkhamsati, katika vitendo vitano, allati ambavyo, allati vitendo vitano ambavyo raf'uha, kurufishwa kwake, bithabati nuni, inakuwa kwa nini? Kuthibiti kwa nuni. Makumbuka nyinyi al-af'al al-khamsa vinajulikana. Naam, taf'alani, yaf'alani, taf'aluna, yaf'aluna, taf'alina. Vile tukitia irabu kule katika raf'u tunasema mfano yaf'alun fi'lun mudari'un marfu'un litajarrudihi 'an an-nasib wal jazim wa alamatu raf'ihi. Nini alama kurufishwa kwake? Aliya. Kila siku niliwaambia usichanganye baina ya fa'alun na jamu mudhakkar salim muslimuna. Na tayari kashakwambia katika alama yake rufisho wake nini? Bithubuti nuni, kashakwambia hapo. Kwa ina maana itakuwa hivi bithubuti nun, sawa? Aba Hazim, usichanganye baina ya jamu mudhakkar salim na yaf'alun. Kwa bithubuti nun. Barakallahu fikum, yafahamika. Sasa unaendelea wal wawu au wawul jamaa fa'ilun, au kama hutaki hivyo unasema wawul jamaa dhamirun muntasil mabni ala sukun fi mahalli raf'i fa'ilun. Bas, umefahamu? Ehe. Sasa leo anakupa kitu kingine kipya. Hizo ni wakati wa nini? Raf'u. Je, wakati wa nasbu inakuwaje? Wakati wa nasbu inakuwa hivi, inakuwa kwa hadhfu nuni, ile nuni ifute, ondosha. Mfano lan yaf'alu, ondosha nuni. Lan taf'ala, ondosha nini? Nuni. Lan taf'ali, ondosha nuni. Zingatia hilo, nuni ifute. Kwa ina maana hizi al-af'alu khamsa itakapotanguliwa na hizi an-nawasib, sawa, vitu vyenye kunasibisha, vitu ambavyo vinasababisha vitie fatiha, Kiswahili hicho, vitie fatha katika nini? Katika fi'lu mudari' vikitangulia, mfano lan, kai, an, idhan, vikitangulia katika hivi vitendo vitano, ondosha nuni mwisho. Chunga hilo. Nambari mbili chini anasema ai, maana yake yu'rafu nasbu al-af'ali al-khamsati, inajulikaniwa kutiwa nasbu vitendo vitano, bihadhfi nuni, kwa kuondoshwa nuni, allati, nuni ambayo kana wujuduha, kuwa kwake, kupatikana kwake hiyo nuni, alamatan, ilikuwa ni alama ala raf'iha, ya kurufishwa kwake. Kama mfano liotoa yaf'aluna, tumetia irabu kwa nini? Bithubuti nuni. Wal af'alu al khamsa, Wal af'alul khamsa, na vitendo vitano hii anavyo. Kullu fi'lin mudari'in, ni kila kitendo cha mudari' ittasala bihi aliful ithnaini, kilichoungana na nini? Alifu ya uwili. Yarhamkallah, alifu ya wawili. Nahwu, mfano az-zaidani, zaidi wawili, lan yuhmila, hawezi kufanya nini? Uzembe, wakazembea. Angalia hapo, lan yuhmila, asli kwa nini? Yuhmilani, lakini ikaondoshwa nini? Ikaondoshwa nuni, ikawa lan yuhmila. Mmeelewa? Unaondosha ile nuni, unaifuta moja kwa moja. Walhindani, na mahindi wawili, lan talaba. Angalia, lan talaba, iondosha nini? Nuni. Asli ilikuwa nini? Talabani, lakini imetanguliwa na nani? Ambayo ni nini? Harfu nafin wa nasbin wa istiqbalin. Jingine au wau ljamaati, au ikaungana na wau jamaa, nahwu mfano alkufaru, makafiri, lan yuflihu, hawatofaulu. Angalia asli kwa nini? Yuflihuna. Wa antum, na nyinyi, ya muslimuna, enyi Waislamu, lan takhibu, hamuto nini? Hamutoruka patupu, manake hamutoangukia pua, sawa, hamutokula hasara pia za kusema. Kwa hiyo ina maana lan takhibu, asili yake kwa nini? Takhibuna. Au yaul muannathati almukhatabati, au ikaungana na ya ya kike ya mzungumzishwaji, sawa. Mfano nahwu anti, wewe mwanamke, ya Hindu, ewe Hindi, lan tuhmili, asli kwa nini? Tuhmilina, kwa lan tuhmili. Fahimtum ya jamaa, barakallahu fikum, antum ma'i, mmefahamu kwa pamoja na mimi? Allahu yaftahu alaykum, barakallahu fikum. Kwa ina maana zikiingia hizi nawasib lan, kai, idhan na nini mfano na an, inakuwa katika al-af'alu khamsa, ondosha ile nuni, ifute. Hiyo ndo nasibu yake. Anasema Sheikh wafaqahu Allah, fa kullu wahidin, kila moja, min hadhihi al-af'ali, katika vitendo hivi, katika irabu zake tunasema fi'lun mudari'un, ni fi'lu mudari' mansubun, ambazo zimenasibishwa, wa alamatu nasbihi, na alama ya kunasibishwa kwake hadhfu nuni, ni kufutwa nuni, kuondoshwa nuni, niyabatan, hali ya kuwa ni niaba, anil fathati, ya fatha, liannahu, kwa sababu hakika jambo hilo, au kwa sababu zimefanywa hivyo, min al-af'ali al-khamsati, ni katika vitendo vitano. Fahimtum? Kwa hizo ni irabu zake, lakini waweza kuongezea mfano irabu kubwa kidogo, sema lan yuhmila au lan tal'aba. Tunasemaje? Lan harfu nafin wa nasbin wa istiqbalin, sawa. Wengine wanasema mabni ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Kisha wanasema yuhmila fi'lun mudari'un mansubun bilan, sio, wa alamat nasbihi hadhfu nun wal alifu. Hapo sasa tunaongezea wal alifu au wa alifu al-ithnain, waweza kusema wal alifu au alifu al-ithnain ndo nani? Fa'ilun. Au waweza kuongezea ukasema dhamirun muttasil mabni ala sukun fi mahalli raf'in fa'ilun. Kwa hapo hiyo alifu ndo fa'il. Fahimtum? Haya, mwingine alkufaru lan yuflihu, lan yuflihu kama ile harfu nafi wa nasbin wa istiqbal. Yuflihu fi'lu mudari'un mansubun bilan wa alamat nasbihi hadhfu an-nun wal waw au waw al-jama'a ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. Sawa, hiyo alif wengine wanasema al-alifu al-fariqa. Hiyo alif ni yenye kutofautisha. Kutofautisha nini? Kutofautisha baina ya wau aljamaa na baina nini ya wau ya kitendo. Mfano yad'u, Si wau ya kitendo, yad'una lan yad'u, ndio maana yake. Lakini achana nayo hiyo alif, hayo mambo ya baadaye huko. Wewe fika hapo tu sema walwau au wau aljamaa fa'ilun, au sema ni wasema nini? Ni dhamirun muttasil mabni ala sukuni fi mahalli raf'i fa'ilun. Imeeleweka? Ya mwisho ya anti ya Hindu lan tuhmili, lan kama kawaida harfu nafi wa nasb istiqbal, tuhmili fi'l mudari mansub bilan wa alamat nasbihi hadhfu an-nun. Sawa, hadhfu an-nun waweza kuongezea li'annahu min al-af'al al-khamsati, yote aliweza kuongezea li'annahu min al-af'al al-khamsati. Sawa. Pia tumesahau niabatan 'an al-fathati, weka hizo zote, weka zote ni irabu, inaweza kuzifanya refu au fupi. Kuifanya refu zaidi ni hiyo lan tuhmili, wasema ni fi'lun mudari'un mansubun bilan wa alamat nasbihi hadhfu an-nun niyabatan 'an al-fathati li'annahu min al-af'al al-khamsati. Sawa. Wal ya sasa au ya'u al-muannathati al-mukhataba au ya'u al-mukhataba ni fa'ilun au dhamirun muttasil mabni ala as-sukun fi mahalli raf'in fa'ilun. Bas, hizo ndio irabu zake kwa urefu na kuzifafanua kidogo. Kwa hiyo ikhwat al-iman, wanafunzi wenzangu, tujitahidini sana kufanya nini? Murajaa, kwa sababu tunaenda katika kipengele cha pili. Tushaondoka rafu, tushaingia nasbu. Wana hapa ndo msingi mzima wa nahwu. Ukifeli hapa katika mlango huu, basi sehemu kubwa ya nahwu itakuwa huijui, na ukifaulu hapa katika mlango huu, sehemu kubwa ya nahwu itakuwa umeinini, umeidiriki na kuifahamu na kuizunguka vizuri sana insha Allahu taala. Kwa hiyo tujitahidini sana kufanya nini? Murajaa. Naona baada ya hapo mnaingia nini? Alkhafdhu, masuala ya nini? Jarri. Baada hiyo nasbu. Kwa hiyo murajaa unahitajika sana, na tulisoma huko au tuliwahi kusema kwa hii nahwu ni kama nini? Ni kama hisabati mathi, ukiiacha inakuacha. Kwa irabu zinahifadhiwa, fahamu irabu kisha kremu irabu itakusaidia mbele ya safari. Kwa hiyo isirubushe maneno, tutafikia hapa na kuendelea katika siku zinazokuja. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma.